Na wanahabari wametakiwa kufanya uchunguzi wao zaidi, hasa katika taarifa zinazotolewa na serikali, badala ya kukubali taarifa inayotolewa na serikali tu, hata katika masuala ya ulinzi na usalama. Jijini Nairobi, tamasha la filamu limeangazia jinsi waandishi wa habari wanavyofuatilia kwa undani taarifa zinazochipukia na mara nyingi yakitokana na hofu na kuuawa au kutishwa. Hapa Ubabdi anatuarifu.
Wanahabari kote duniani wamechukuliwa kama vyombo muhimu katika jamii. Hata hivyo, vitisho na ukosefu wa uhuru wa kuandika au kuzungumzia hasa kuhusu utendakazi wa serikali ambao umekumbwa na doa au hata kuikosoa katika masuala ya ulinzi, usalama na ufisadi umeonekana kuwa changamoto kuu. Jijini Nairobi, shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch liliandaa maonyesho ya filamu kwa jina All Governments Lie inayoonyesha jinsi vyombo vya habari vilivyoshindwa kupekua na kukosoa serikali ya Marekani hasa kuhusu wahamiaji waliofariki nchini Mexico na vita katika nchi ya Iraq na Syria.
You have to get rid of this ignorant and meddlesome majority, control the
Hata hivyo, kulingana na mtafiti mkuu wa shirika la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch nchini Kenya, Otieno Namwaya, hofu na vitisho kwa wanahabari imechangia pakubwa kwa wanahabari kushindwa kuikosoa serikali.
Kwa sababu waandishi wa habari wengi ukizungumza nao wanasema ya kwamba kuna taarifa zingine wanaandika, lakini baadaye matisho yakianza ama vitisho vikianza, wanawachwa peke yao, hakuna wanayewatetea. Waajiri wao ambao ni vyombo vya habari wanawaachilia na wanawakana ama wanakataa kuwasaidia. Kwa hivyo kuna mambo mengi yanayofaa kufanywa,
Felista Wangare ni mmoja wa wanahabari nchini Kenya na anasema wanahabari wengi duniani wamelazimika kuacha kazi katika mashirika ambayo ni ya serikali au inaunga mkono serikali na kuamua kuwa wanahabari wa kujitegemea.
Yeah. Maana hazitoki kwa habari. Kwa hivyo wakajitolea na venye serikali imefail, lakini unajifanyia mwenyewe, una publish mwenyewe.
Ndiposa imekuwa rahisi kwa wanahabari kama hao kuangazia upande mwingine wa serikali ambao wananchi hawajui.
Kwa hivyo hakuna mtu atakwambia, sababu wanahabari wengi hawaendi kutoa hiyo habari. Alafu unapata hao wanahabari pia hawapati mahali pa kueneza hizo habari. Kwa hivyo wengi wao ni independent, wamejisimamia wao wenyewe kwa kufanya hizo habari. Kwa hivyo wengine ni bloggers, vitu kama hizo, kwa sababu hizi media houses kubwa saa zingine hazitaki kueneza habari kama hizo.
Na japo wanahabari nchini Kenya wameonekana kujizatiti katika kuandika taarifa inayogusa serikali, Namwaya anasema vyombo vya habari vinavyomilikiwa na serikali au kuwa na uhusiano na Ikulu imechangia pakubwa kwa wanahabari kushindwa kupekua ni yapi yanajiri upande huu mwingine wa serikali.
Assets from proceeds of corruption and crimes in Kenya. Some of you here may already be
lakini kwa wakati mwingine ni lile shirika ambalo wanafanyia kazi inategemea linaegemea upande gani, kwa upande wa kisiasa ama liko karibu kwa kiwango gani na serikali ama na maafisa wakuu wa serikali.
Kwa Wakenya, msingi uliokuwa kitambo kwa wanahabari hauko tena.
Unapata pale zile misingi za wanahabari haziko kama zamani. Manake unapata wanahabari pia wanaangalia mali. Kuna wale wanataka kupata fedha na kupata mali angalau pia wajihudumu. Sasa pia kama anapewa kitu aangazie hiyo, ndio unapaswa pata hata ikiletwa kama ile mada, unaona kwa runinga yale masuala ambayo yanaongelewa na wale ambao wameenda kuongea wanaoitwa si wale watu ambao wanaweza ongea kwa niaba ya watu, ni watu wanaongea kwa niaba yao binafsi.
Tamasha hili linajiri wakati ambapo mataifa ya Afrika Mashariki yamekumbwa na changamoto na inasisitiza uwazi wa uandishi wa habari hasa katika mataifa ambayo uhuru wa vyombo vya habari haupatikani. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.